Marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Ihsaan TV, karibu sana ndani ya kipindi Afya ya Mwanamke, kipindi ambacho tunakuletea kila siku ya Alhamis muda na wakati kama wa leo. Jina langu ni Maryam Juma, mtazamaji. Ndani ya kipindi kama hiki huwa niko naye mamangu Sister Asya. Na alhamdulillah siku ya leo ameweza kufika katika studio zetu, na pia samahani mtazamaji kwa kuwa tumeanza kipindi kuchelewa, ila afadhali kuchelewa kuliko kukosa kabisa. Kwa hiyo inshallah siku hii ya leo basi tutakuwa ni wenye kuendeleza mada zetu ambazo tunazoziendeleza. Tunazungumzia afya ya mwanamke pamoja na watoto, mambo mazima ya mwanamke na vile vile mambo mazima ya watoto, haswa hawa watoto wadogo. Siku hii ya leo mada ni ajali kwa watoto wachanga wanapozaliwa. Kwa hiyo makinika na mimi ili tuweze kujua mengi zaidi kutokana na mada yetu siku hii ya leo. Kumbuka hii ni Al Ihsaan TV, unatupata live kupitia YouTube channel yetu Al Ihsaan TV, na vile vile pia kupitia Facebook page yetu Al Ihsaan TV, na vile vile pia mtazamaji unaweza kutupata kupitia Instagram, TikTok na Twitter, jina ni Al Ihsaan TV, na utapata mengi ya kuweza kufurahisha, mengi ya kuweza kujuza na mengi ya kuweza kukuelimisha. Kwa hiyo makinika na mimi mtazamaji, zidi kutazama, zidi kutegea Al Ihsaan TV ili tuweze kufaidika pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mamangu Sister Asya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Maryam.
Vipi hali?
Alhamdulillah, habari za siku nyingi.
Alhamdulillah, tushukuru.
Khair inshallah.
Karibu sana.
Asante, nimekaribia.
Naam.
Wazungu wasema, Maryam, better late than never.
Kabisa.
Afadhali kuchelewa kuliko kukosa, ni kweli. Mashughuli, wajua mtu mzima hakosi la kufanya, mashughuli nyumbani hayaishi.
Hapo.
Na alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah natumai mwazima na mko kando pengine ya kusikiza idhaa na mawaidha ambayo tutakayokuwa nayo leo juu ya ajali za watoto. Kwa nini nimeleta hii mada? Japokuwa nimestaafu, lakini haya mambo tuyapata majirani, mara ushaitwa mtoto anjikata, mtoto anaingiwa sijui na maji ya moto, chomeka, mama babaika. Kwa hivyo kina mama na kina baba ni muhimu kujua huduma ya kwanza. Ni muhimu sana sana. Si lazima uwe umesoma shule ama umesoma wapi, hata hizi madrasa walimu. Kama juzi nilipigiwa simu, mtoto amepata kifafa katika madrasa fulani hapa mjini, jirani yangu akaniuliza ile huduma ya kwanza.
Maskini.
Basi nikamlekeza tu namna ya kumweka ili asiume ulimi wake na kuondoshwe vitu kando kando. Ananiambia la, ametulia sasa.
Akajiumiza. Naam.
Namwambia haraka upesi wapigie wazazi wake simu na mumlekeze aende hospitali akapimwe, angaliwe, apate dawa. Kwa hivyo haya ni mambo yatokea, na ajali haina kinga, Waswahili wasema, lakini twaweza kuchukua taratibu fulani ya kuzipunguza zile ajali.
Kabisa.
Naam, mtoto akianza kuzaliwa ataka atunzwe sana, manake ile ni amana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wewe kama mzazi. Na mzazi muhimu hapa ni mama ambaye ni umu madrasa, ndiye mwalimu wa kwanza, ndio anamfundisha mambo mengi.
Naam.
Yani mtoto wakati wa ushamuogesha, wamvalisha nguo, hakikisha ile nguo imemtatia vizuri na haiko loose, haswa kama umemfunika kichwa na ile nguo yake. Kofia pengine haina neno, ukiweka nyuma huku haitasumbua, lakini huenda ikawa ile nguo haikumtatia vizuri, akapiga piga vikono, ikenda ikamfunika.
Kweli.
Mimi nimepata experience sana, huwa wamzalisha mtu wamtatia kile kibedsheet kidogo cha green, wamweka kando, wamhudumia mama, hujamaliza basi mama hajijui yeye habari zake, huwa hamu yake ni yule mtoto, mwangalie sister anjifunika uso, na ukenda ile nguo iko loose lakini iko juu, kwa hivyo hajaweza kuinua mikono kujifunika.
Kushika.
Kwa hivyo hiyo ni muhimu, mtatie vikono vyake asije akavuta ile nguo ikamziba pua akakosa pumzi. Muhimu sana.
Alafu pia huwa naona, lakini naona wengi katika watoto wa yani kama uzunguni hivi utapata wana ile tabia ya kufunga watoto Wakiwatatia wanawatatia mpaka mikono, itaona ambakishwa kitu atomaske.
Naam. Mikono kangaroo, inaitwa kangaroo
Ala, aha, basi afungwe abakishwe kitu tu peke yake hapo mwenye kila, lakini tulia mikono ifungwe.
lifting. Lakini Maryam, hiyo wasema mambo ya uzunguni, na sisi ni mambo yetu hapa hapa, tuwafunga mgongoni, lakini uzuri wa mbele utamuona, nyuma humuoni ametapika, pengine shingo imekwenda upande, kitu kama hicho, amelala vibaya.
Mm. Ah. Aha. Mm. Mm.
Lakini ile ya mbele ni nzuri sana, mwanzo yampatia ile carrier inaitwa kangaroo carrier ile, maanake yule kangaroo wamtatia.
Hiyo kari ya kumbebea mbele. Mm. Okay. Mi nilikuwa nasema ile wamtatia kama hivi, si huu ni mtoto, hii nguo yake
Ndio
kitu kiko hapo. Huwa wana namna ya kukunja ile nguo, inkunjwa sijui hivi, aekwe hivi, afungwe, afungwe.
ndio ndio,
Sasa afungwa mpaka mikono yote.
Alafu miguu
Sisi huwa tukifinika labda tutamfinika, lakini vikono vyake tunataka viwe nje, vishike shike nini. Sasa afungwa kila kitu hivi, yuko hivi.
apate kunyonya. Hiyo ina sababu yake, maanake ile nguo yaweza kuondoka pale mahala pake ikawa loose na akajifunika uso pasina wewe kujua, lakini akiwa na halafu yampa joto joto.
Mm. Mm. Kweli. Mm.
Kama mahali pana baridi ile yampa joto sana. Ni kitu muhimu sana kumtatia, na hii pia yataka kina mama wale ambao ni wanagenzi, yani chipukizi nasema, hawajui kulea watoto, ndio mwanzo kupata watoto, wafundishwe.
Mm. No. Mm. Ndo anaanza. Mm.
Sasa na sisi huwa tuwafundisha sana siku ile ya kujifungua na wakati wanapokuja clinic kwa chanjo, huwa tunawafundisha namna ya kuwatatia mtoto nguo.
No. Ah, okay.
Sasa unahakikisha umemfinika mpaka chini ya kidevu na isiwe loose.
Mhm.
Ikiwa loose huenda akapiga vikono ikamfinika akakosa pumzi.
Mm, nikashika.
Haya, kuna wakati mtoto kila siku yuwakuwa, na wakati wa kumlaza hakikisha sana mtoto umemlaza kwa ubavu wa kulia na ubavu wa kushoto.
Mhm. Mhm.
Labda awe yuko macho na ni karibu na kumnyonyesha ama kumlisha, waweza kumweka kwa mgongo akapumzika.
Mhm.
Maanake baada ya kula mtoto ni vizuri ikiwa utamweka kwa ubavu, ili akitapika yale matapishi yasiingie kwenye mapafu. Hiyo ni kitu chingine ambayo inatokea sana kwa watoto.
Mm.
Wengine wana tabia wakimaliza kulishwa watapika. Sasa mpaka wateushe mapua, kwenye pua haswa.
Mm. Utaona paka atapikia paka mapua, hizi nitoka kwenye pua.
Kwa hivyo yataka tuhakikishe tumewalaza kwa ubavu ili yale matapishi yatoke.
Mhm.
Halafu tusimweke juu juu kwenye mto.
Mm.
Akishakula kidogo mweke chini kwa ubavu. Sasa hata akitapika yale matapishi hayataingia ndani ya mapafu, yatatoka.
Yatoke. Mm.
Naam.
Okay.
Kitu chingine, mtoto akianza kukua hujifundisha kujigeuza yeye mwenyewe.
Mm, mhm.
Utamsikia piga piga vineno vineno, atoa sauti ile, utajua ile mtoto wangu sasa yuwakua.
Mm. Mm. Yakuwa. Mm.
Kukua si kuzungumza peke yake, kujigeuza. Na wewe umemweka juu ya kitanda.
Aha.
Sasa hakikisha kile kitanda ulichomweka kuna kizuizi, kama ni mito ama ni kitanda cha mbao umekifunga vizuri, ili akijigeuza asije akaanguka.
Mhm. Mhm.
Maanake accidents nyingi za watoto ni kuanguka.
Mm. Ah, tena waanguka.
Naingia bafu mara moja tu kuoga na kilikuwa kinlala.
Mm.
Kweli kinlala, lakini sasa hakukwambia ataamka saa ngapi, na wewe waingia bafu kuoga, pengine umpata na nguo wafua huko bafu, kiasi cha kuoga, kufua, kutawadha, ukitoka mtoto asikia kilio, watoka uchi, rafiki yangu.
Mm. Mm. Ameanguka. Mm.
Ukija wamkuta mvunguni ama amepasuka. Mwenyezi Mungu awahifadhi watoto wetu, vijukuu vyetu awahifadhi inshallah.
Amin ya Rabbi.
Kwa hivyo lazima ikiwa una kazi zako na mtoto yuko macho ama amelala, mweke mahali kwenye kizuizi ama mweke chini.
Mhm. Mm.
Mweke chini, maanake atajigeuza, lakini yuko pale pale, hataanguka wala hataumia.
Lakini yuko pale pale tu. Mm.
Na karibu na hapo mahali ulipomlaza pia, hata kama kwenye kigodoro, kisiwe juu na kusiwe na vitu vya hatari hatari waweza kumuumiza.
Mm.
Maanake wakianza wengine hawatambai, watambaa kwa tumbo.
Mm. Mm, kweli.
Na wengine warudi kinyume nyume. Kila mtu ana fani yake ya kukua kwake.
Mm.
Kwa hivyo waweza kumweka chini na we mwenyewe wamuona.
Mm.
Akianza kutambaa, hapa ndio sasa kuna kizaazaa na changamoto kubwa kwa mama.
Kuna kizaazaa.
Ndio akaambiwa pepo ya mwana iko katika nyayo za mama.
Naam.
Mama ana shida kutoka ile mimba kulea kwake. Sisi tutaona ni day to day life.
Mm.
Si atambaa, si wasimama, yuwatembea, yuwafanyaje, yuwakaa, lakini mama ndio ana hamu zote ni yeye.
Mm. Zaidi. Mm.
Sasa hapa akitambaa Hakikisha umemweka mahali safi mwanzo.
Mhm. Mhm.
Hapana vitu vya kumdhuru. Unajua pengine una jiko wewe, uko ndani ya jiko wapika, wengine na wewe umemweka hapo watambaa.
Mm.
Lakini siku hizi mko na vitu vizuri, mna baby walkers.
Mm.
Lakini na hizo baby walkers nazo
Hey, mwanzo hiyo baby walker ndo huwa yani akishajua kuzunguka nayo ile baby walker.
hasa kwa mtoto wa kiume. Na wacha nitie tashdidi hapa kidogo, hasa kwa mtoto wa kiume.
Mama mama mama. Hey, subhanallah.
Ikiwa mtanikosoa mababa ama watoto wa kiume nikosoeni, lakini mimi na ujuzi pia na watoto wa kiume.
Mm.
Ndugu wengi wetu ni wa kiume, watoto wangu ni wa kiume.
Mm.
Kwa hivyo najua kulea kwao, malezi yao kidogo yana nini hino mitihani.
Mm.
Maanake aweza kwenda spidi, ashapata kigari, enda ajigonge na jiko la makaa.
Mm. Kweli
Wewe huku maskini uko ndani huko blender lafanya kazi la nguruma, hata husikii kitu gani cha kintokea. Haya yote yako majumbani mwetu.
mkitokea ama akipata sockets ziko chini atie tie vidole.
Aha, naja hapo, naja kwenye sockets. Washapata electric shocks watoto.
Eh.
Sasa hapo ni kitu muhimu sana.
Naam.
Nimeona mama mmoja, nilisafiri kidogo, nikaona mama amefunga kamba, kitambara kwenye mguu wake na mtoto amemfunga kwenye mguu.
Mm. Mhm.
Sasa ile kamba kuna distance fulani atatambaa, akifika hukwama.
Aha.
Ye mwenyewe hurudi nyuma, ata reverse.
Ah, jua mwenye kamba yuko nyuma.
Yuko nyuma. Sasa huwa hawezi tena kwenda mbele.
Mbele.
Kwa hivyo hata akitaka kuingia sitting room hawezi kuingia sitting room, mko hapo hapo. Yeye yuko jikoni, nje ya jiko, na wewe uko ndani wapika.
Mm.
Kwa hivyo na vidude vyake umwekee hapo.
Umepika. Mhm.
Hapa sasa taka ile sehemu anayotambaa kuwe safi ya usalama, na jaribu uondoshe vitu vya hatari vyote.
Mm. Mhm.
Kama nini, hayo majiko ya kuwaka, kuna gas cylinder, manake akianza kutambaa wengine hao wanaume, watoto wa kiume wavulana husimama haraka wataka kwenda.
Mm. Mm. Mm.
Maana wao wako mbioni tu, si kama wasichana. Wasichana wenyewe wajikusanya kusanya. Basi wasimame, wafungue gas kile kichwa, pengine gas iko on, hujui wewe, kitu kama hicho. Kwa hivyo vijembe, visu, vijiko, vitu vya chuma kama misumari misumari, tujaribu kuondosha na kusiwe na vishimo vishimo.
Okay. Mm. Mhm.
Okay, utasema Sister Asya, sisi wengine tuko mashambani, michanga michanga, vishimo vishimo viko, lakini ikiwa kwenye nyumba pengine ya ghorofa, hata kama si ya ghorofa, ni chini kuna tiles, kuna zulia, kuna nini, pengine pale jikoni huwa kumetoka toka simiti, kuna vishimo.
Ah. Mm.
Vile vishimo huwa ni chakula chake kikubwa sana.
Mhm.
Atakwenda atatia kidole kina matemate, afanye kusikia kutia kidole kikishika mchanga atie mdomoni.
Hapo. Ah.
Sasa utamuona yuaramba mchanga.
Mchanga. Washangaa mchanga ameutoa wapi huyu na sijatoka naye nje.
Ameutoa wapi? Ehe, ana minyoo, utaambiwa ana minyoo. Kumbe minyoo yenyewe ni pale kizingitini. Kitu chengine, mjihadhari sana mkiwa na watoto wachanga, viatu muviweke kando.
Mm. Mm. Mm.
Manake wakiingia wao, mgeni akiingia, kitu cha kwanza yeye humkaribisha kumvua viatu. Au akivua viatu, mgeni ameingia sitting room kukaa, kuzungumza, kusalimia, yeye huku yuaramba viatu.
Mm. Mm.
Najua mwakirihika kusikia maneno haya, lakini ndivyo walivyo watoto. Sasa ikiwa kuna nyumba viatu vaweza kukaa nje havitaibwa, ni bora vikae na mlango wa sitting room ufunge, ili yule mtoto anayetambaa, anayetembea tembea asiweze kula.
Mm. Mm.
Wale wanaovaa viatu ni afadhali, lakini wanaoramba viatu hao ndio hatari. Sasa hapa aweza kupata ugonjwa mwingi, gastroenteritis, kuhara na kutapika, atapata minyoo, atashikwa na homa kwa ajili ya zile infections.
Mm.
Kwa hivyo tujaribu sana kuondosha ondosha vitu ambavyo havitamdhuru.
Okay.
Kitu chengine ndani ya nyumba tuhakikishe kina mama, haswa nyinyi mama wadogo wadogo mnaojifungua nini hino utotoni, muhakikishe makabati yamefungwa na friji pia lina lock.
Mm. Mhm.
Maryam asema, Maryam apiga kitunu hapa, Sister Asya azidi na mpaka mafriji tutie lock.
Eh.
Na friji ikiwezekana, kama una mtoto tia lock, Ama uliweke jikoni na mlango wa jiko saa yote mwafunga, kwa kuwa huyu mtoto niliyemzaa yuatambaa sasa.
Ehe. Ufungwe.
Akimaliza kutambaa na kutembea, akijua hichi ni moto, hiki ni baridi, atakuwa yuko sawa.
Utakuwa uko free.
Kwa hivyo lazima mfunge. Kwa nini nimetoa sababu hii? Mimi mwenyewe nimepatikana.
Mhm. Aha.
Nilifungua friji nikatoa kila kitu, nalisafisha.
Mhm.
Nasafisha friji langu, niko peke yangu, kitoto changu kilikuwa kimoja.
Mm.
Hapo nina mimba ya mtoto wa pili. Basi nimeingia bathroom, nimefua, chenyewe kimeamka, kime chatambaa tambaa, alikuwa yatambaa, atambaa.
Mm.
Na mtoto mwenyewe alikwenda kwa haraka sana, kabla hajafikisha miezi 10 yeye watembea.
Mhm.
Akatambaa, akaenda, akaliona friji liko wazi, akaingia.
Ah.
Kisha akabeba mlango, akauvuta mlango, akajifungia.
Akaufunge.
Mimi niko bathroom nafua, sina mfanyaji kazi.
Mhm.
Nafua, nikitoka mtoto simuoni.
Mhm.
Namuita kwa jina lake, sitaki kumuita kwa jina manake akifungua idhaa atajua yuasemwa yeye. Yani nyumba yenyewe mlango nimeufunga, mlango wa sitting room hayuko sitting room, bedroom nimefunga, chumba cha wageni nimefunga, jikoni nimefunga.
Mm. Mhm.
Ni dining mahali padogo, hakuna, kuna grill kubwa ambao hawezi kuvuja hata panya.
Mm.
Mtoto amekwenda wapi? Nasoma, nasoma, amebebwa na shetani huyu labda.
Mm.
Nikaangalia choo nimekifunga kwenye flash hawezi kuingia.
Mm. Kuingia.
Bathroom kuna tub, bathtub, lakini niko hapo mimi nafua, kwa hivyo hakuweza.
Mhm. Mhm. Na hawezi kuwa ameingia huko.
Hawezi kuwa ameingia hapo. Basi nikaita ile kumbembeleza sasa kwa jina lake.
Mm.
Kaita, baba, niko hapa mimi, uko wapi wewe? Basi ile niko jikoni mimi nikasahau
Fridge.
nimefungua friji, wala hakulifunga ile tight, amelishindika karibu na kufunga mlango, manake angekosa hewa pia.
Mm. Mm. Mm.
Basi aliniambia, ye mama, ha?
Maskini.
Yani sijui nilie,
Anasema sauti yatoka wapi? Ukiangalia iko ndani ya fridge.
nilishtuka, yuko ndani ya friji tena amekaa na amvaa nepi na kisuruali chake, siku zile kuna nepi na kisuruali chake cha mpira kile na kijifulana chake, na kilikuwa kitoto, health yake nzuri.
Ehe. Ehe.
Kumbe sijui atafuta baridi, sijui atafuta nini, ankaa makini, kifungua mlango mwenyewe kinkaa, na kilikuwa kitoto kizuri healthy. Basi hiyo imenifundisha, ndio leo na mimi nawasimulia.
Mm.
Mafriji mukisafisha pia muwe waangalifu, maanake sije Basi nikapanga, nikisha kupanga mimi nikamwambia, naomba ona hili friji huwa latiwa vitu baridi, usifungue.
Mm. Yafungwe. Mm.
Yani pengine atanielewa na inshallah atanielewa. Hayo ni mambo, ni changamoto mimi nimeipata.
Mhm.
Nyingine niliyoipata ndani ya nyumba yangu kwenye hiyo bathtub.
Mhm.
Mtoto wangu ni mweusi kama ile buibui nililovaa.
Mhm.
Sasa kila mmoja asema, huyu naye mweusi sana, huyu naye mweusi sana. Hata mimi namwambia, wewe nawe mweusi.
Mhm.
Basi ile kusikia ni mweusi mweusi, mwenyewe akaenda zake kwenye bathtub.
Bathtub.
Kuna na cork ile. Akafungua maji, lakini hapo kulikuwa kikubwa kidogo, kina kama miaka 3.
Mhm.
Akafungua maji akatia nusu ya bathtub.
Mhm.
Maanake kama angemshinda maji pia angezama. Unajua ndio siku hizi hakuna bathtub, utaona nyumba nyingi hakuna mabathtub.
Mm. Hazina na
Basi mwenyewe akakaa sasa yajipiga sabuni.
Atakuwa mweupe.
Ataka kuwa mweupe.
Eh.
Lakini hiyo huwa namwambia, namkumbusha, namwambia, naambia mama nakumbuka. Nakumbuka niliingia, maana kila mmoja asema mimi ni mweusi. Sasa na mimi nataka kuwa mweupe.
Maskini.
Maana hapo alikuwa ashapata sister wake mwingine ni cheupe cheupe.
Mm. Mm.
Sasa kwa nini huyu dadake mweusi?
Mi naambua yeye mweupe, mi naambua mweusi.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto nyingine.
Mhm.
Bathtubs, jaribuni msiwaweke watoto peke yao, msiwaache peke yao. Waangalie wakati wanaingia bathroom. Hufungua mifereji wao pia. Kwa hivyo usiache mifereji, milango wazi ya chooni wala ya bathroom.
Mm.
Kitu chengine ni kwa mfano, hakikisha maji kwenye ndoo ama chombo chochote ambacho kina urefu ama kuna kina ndani yake.
Mm. Mhm, mhm.
Haya maji ama kile chombo kisiwe karibu, ama varanda varanda.
Mm.
Kumwacha mtoto varanda acheza nini na kuna vyombo vya maji, huenda akainuka akasimama.
Mm. Mm.
Kumetokea kisa hapa nilipokuwa nafanya kozi yangu ya ICU Kenyatta National Hospital, kulikuja mwenzetu na tumbo la mimba maskini.
Mhm.
Maid amefua, Halafu ile ndoo ya povu la maji, maji machafu iko nyuma yake na kitoto cha tambaa chaanza kusimama.
Mm.
Akashika ile ndoo sasa, akasimama, akaja akaanguka.
Mm. Mm.
Ile ndoo ilikuwa haikujaa sana.
Subhanallah. Mm.
Kuanguka alianguka akazama kichwa. Sasa maid ile kubabaika kuja kumwangalia mtoto ashakunywa maji ya povu.
Mm. Subhanallah.
Bahati nzuri akaenda kwa jirani, akamwambia nataka simu mpigie mama.
Mm.
Na yule jirani alikuwa na simu ya huyo
Mm. Yo mama.
huyo mama. Akampigia simu, akampigia na yeye alikuwa yuko night duty maskini.
Mm.
Ikabidi apige ambulance.
Aje atwaliwe.
Ambulance ikaja, akashuka casualty chini, akabeba ambulance ya hospitali Kenyatta Hospital, wakaenda mpaka Buruburu Estate, wakamchukua mtoto.
Mm.
Alikuwa yuko day duty, si night.
Mhm.
Night alianza siku ya pili, ikabidi astopishwe. Mtoto akifika, yani ashakuwa blue. Pale pale kwenye ambulance akatolewa ule uchafu nini, akapewa oxygen, akafika nini hino hospitali akalazwa.
Maskini. Mm. Hospitali. Mm.
Akaletwa hapo hapo ICU hapo ambapo mamake na sisi ndio tuliomuuguza.
Yupo. Mm.
Ana nini? Asema kuna maji ya povu la sabuni yamemwingia kwenye mapafu.
Mm.
Kilikuwa na kina mwaka mmoja maskini.
Maskini.
Mama, mtoto amelazwa ICU, mama akashikwa na uchungu, siku ya pili akajifungua.
Ah.
Ile dhiki sasa alizokuwa nazo na stress ya maskini.
Mm, stress na maskini.
Lakini alhamdulillah twashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kitoto kikapona.
Mm, alhamdulillah.
Kikapona. Kaa kwenye mashini kama wiki mbili, ile uchafu na antibiotics na oxygen, alhamdulillah akapona.
Mm.
Kwa hivyo haya ni mambo twaona hayatokei, lakini yatokea ndani ya nyumba, haswa mkiwa na wafanyaji kazi.
Mm.
Na nyinyi siku hizi ni watu wafanya makazi mtana mzima, hamuko majumbani.
Makazi.
Kwa hivyo tujihadhari na mambo kama haya.
Hata hapa pia Mombasa kuna time mi nikiwa bado station hapo alikuwa nafanya, kulikuja hiyo case, yani as in mama yani mtoto aliingia katika ndoo ya maji.
Na ndio. Allahu Akbar.
Tena kama ulivyosema aliingia kupinduka vile, nafikiri alikuwa yuwachungulia katika
Huwa wako hivyo, wachungulia wataka kuangalia kuna nini ndani.
kuna nini, kumbe ndoo ina maji, akaingia pale, lakini
Ikamshinda, hakupona.
manake sasa ile watu sasa ndo wameingiwa na fahamu, mtoto yu wapi, atafutwa yu wapi, yu wapi, yu wapi, yu wapi, yu wapi, akija kupatikana
Taharuki, madakika yashapita, hana tena.
mtoto alikuwa ashabadilika blue kabisa, oxygen, alikufa maskini wa mtoto.
Huwa blue. Maanake hana oxygen, hana oxygen. Subhanallah, subhanallah.
Mm.
Kitu chengine nataka kuzungumza na kusisitiza ni vidude vya betri.
Mm-hmm.
Kuna magari ya betri, kuna ndege za betri, kuna visanamu vya betri.
Mm. Na kweli.
Maryam wewe wavijua zaidi kuliko mimi. Sasa mimi silei tena.
Ehe.
Msipende kuwanunulia kama watoto hajafikisha miaka 4. Pale kuna warning.
Mm. Huwa wameandika.
Kuna warning. Asinunuliwe mtoto chini ya miaka 3.
Mm.
Mimi nasema 4, manake hawa yategemea na akili ya mtoto.
Mm.
Mara nyingine huja zikashika moto ile betri na ikamuunguza mtoto.
Mm.
Kitu chengine pia ni hizi sockets.
Mhm.
Ikiwezekana kuna vizibo vya socket, waweza kutia kizibo wakati hutubii, lakini kuna wengine vyerevu watatoa, huwa watoa zile
Mm. Watatoa. Eh. Tena mwanzo mi na imagine tu upate mtoto ni yani ni mtukutu kupita kiasi hicho, so umeweka kitu sasa weta kukitoa sasa, ashaona kuna kidude pale mpaka akivute.
hata kukitoa. Na pengine na sockets aiweke on ile nini hino switch aiweke on, kisha tukue na msumari basi pengine ati huyo atarusha tu, atakuwa electrocuted.
Mm. Ah, eh.
Kwa hivyo tujihadhari sana sockets.
Nasikia.
Mkijenga majumba yenu, naona majumba mengi mashallah mazuri mazuri, lakini tuwekeni juu.
Mhm. Juu.
Tuwekeni juu, maanake hata hivyo vizibo vatoa ni kitu waweka tu.
Mhm. Mm.
Mimi jana naziba kimoja hatuitumii socket, kasema na hapa karibu na mfereji, mtoto wangu akanambia, ah mama, kuna kile kitu cha kufinika, wata nifinike, akanifinikia.
Mm.
Kwa hivyo hii pia ni katika hatari kubwa. Musiweke sockets chini na musiwa.
Mm.
Wengine huwa wataka kucheza usiku.
Mhm.
Vidude wapeni va raba, va plastic, wachezee bila ya betri.
Mhm.
Na pengine waweza kumwachia mtoto taa akacheza, lakini hakikisha pale mahali pako pana usalama. Hapana fujo fujo ama kitu cha kumdhuru.
Mm.
Kitu chengine ni madawa.
Madawa, ikiwa mtoto umempa dawa, kuwa na kijikabati. Unajua kuna vikabati vauzwa va glass, hata kama si va glass, kikabati tujenga cabinet moja ndogo.
Mhm. Mhm.
Madamu wewe ni mama Maryam, anza kujifungua sasa, wapata watoto, you are building up your family, lazima utakuwa na kijifamasi chako pale nyumbani, kijiswadalia kidogo, Panadoli weka hapo, cough syrup weka hapo, mafuta ya habasoda, Vicks na vitu vingine, na viji tembe tembe vyako pengine vya family planning tuseme, umeweka hapo.
Mm. Mm. Kweli. Mm. Mm. Mhm.
Basi hakikisha umekijengea mahali juu, kisha wafunga, ili yule mtoto asende akapanda, maanake akiona ni kitu ataka naye kunwa, atafungua, atakunwa na yaweza ikamdhuru, na overdose siku zote inaweza kumdhuru mtoto.
Mm. Kunywa. Mm.
Kwa hivyo dawa tuzifungie na dawa tuziweke mbali na watoto kabisa.
Na pia sasa kuna hivi vikabati hivi vya plastic vina vidro hivi.
Withdraw,
Pia zile nzuri kuweka dawa, manake kitambo kuvuta yataka nguvu kidogo, yeye itamshinda.
dawa nguvu, wengine weka nguo zao, underwears, vijidawa,
Vinguo vya sasa juu weka kwa ile drawer ya kwanza tia dawa zake, huku kwengine tia nguo.
funga. Hiyo ni good idea, maanake siku hizi technology imekuwa kubwa, imepanuka sana.
Mm.
Kwa hivyo halafu na kitu chengine ambacho hutomfanyia mtoto ni katika kudrive.
Mhm.
Unajua wazazi wengi waona fakhri kudrive na watoto.
Mm. Mhm.
Subhanallah, nimeona mimi accident, mama amevunjika vunjika na mpaka leo ni mlemavu, na baba atembea kiupande upande, mtoto hakuathirika.
Mm. Subhanallah. Mhm.
Nini walimweka mtoto, baba you drive na mtoto anampakata. Sasa kile kitoto kikaja kikageuka kikamshika baba koo, na huku you drive.
Oh. Oh, maskini.
Yani mama ndio alikuwa amempakata mbele, lakini hakumfunga belt wala hakumzuia.
Mm.
Akaenda kwa babake, baba akakosa control, mama mpaka leo ni mlemavu. Hiyo ni kesi ambayo iko live mpaka leo. Halafu hii kuwafundisha fundisha watoto wadogo kupeleka magari.
Maskini. Mm.
Waona hapa ndo pa kustart hapa, ehe, shika, ehe.
Mm. Ama fanya hivi, ampa mskani, fanya hivi.
Hiyo pia ni katika hatari kubwa, tusifanyeni. Wanunulieni vigari vyao pengine huko sikupenda, huenda ikatokea ajali ukajuta.
Wenyewe tuwaona ndo kupenda. Kweli.
Halafu kitu cha mwisho na pengine si cha mwisho ni moto.
Mhm.
Katika kupika mweke mtoto kando, maanake cases hivi sasa ukienda Coast General Hospital, hospitali kuu ya mkoa wa Pwani, utakuta kwenye wodi za watoto ni wagonjwa watoto wa kuchomeka ni nyingi kuliko pengine magonjwa mengine.
Mhm. Mm.
Kule Kenyatta tulikuwa na burns unit. Ukiingia utalia. Maanake wengi wao ni watoto.
Maskini.
Wengi wao ni watoto. Huyu alikuwa akichemshiwa uji katika sufuria imewekwa, mama aenda kubeba chupa ama nino kikombe kutia uji, mtoto ashakwenda ashashika uji, ushamwangukia, umemchoma mwili mzima ama miguu yote amechomeka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo na maji ya moto. Maji ya moto jihadhari sana. Ukisha kuchemsha maji pale pale ya bebe, sio mbele ya mtoto. Uende ukayapoze kiasi cha kumuogeshea yeye. Lakini usibebe maji ya moto ukasema yaweka na mtoto wenda mtafutia teuli na nguo, yeye ashatambaa, ashakwenda, ashaingia ndani.
Mm. Ashakwenda. Mm.
Hizi cases ziko nyingi sana na tujaribuni sana kuzipunguza, na inshallah Mwenyezi Mungu atawahifadhi watoto wetu, na nyinyi kina mama Mwenyezi Mungu awahifadhi, awape uwezo wa kulea na awape busara katika kuwatunza watoto wenu.
Amen. Watoto, amen.
Kwa hivyo haya ni machache sana nimeyazungumza katika accidents in children, na ni mengi yako ya kuzungumzwa, lakini siku nyingine pengine tukija maswali, mkiwa na maswali yenu tutaweza kuyajibu.
Mm. Mm. Insha Allah.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana mamangu Sister Asya kwa kutuelimisha hayo uliotuelimisha siku hii ya leo. Allah azidi kupatia afya na umri, uzidi kutuelimisha tuweze kufaidika kutokana na elimu yako.
Amin. Inshallah.
Shukran sana mtazamaji wangu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Ndio inafika kwa sasa. Tumekuwa na kipindi Afya Mwanamke. Siku hii ya leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ajali kwa watoto ama ajali za watoto, na tumeweza kuelezwa mengi matukio ambayo tunayapitia majumbani. Sasa kuweza kuweka ile tahadhari ni muhimu zaidi kuliko kutibu.
Lile jambo. Sasa tumeelezwa mengi na biidhnillahi lkarim tutakuwa ni wenye kufuata na kuchukua ile tahadhari. Jina langu ni Maryam Juma, mimi na wewe inshallah ndani ya kipindi sawia kama hiki tukutane tena Alhamisi ijayo panapo hai na uzima. Maasalam kwa sasa, nazidi kutazama Al Ihsaan TV.
Salamu.
ما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.